Ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, hawa watu wameokoka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa nini nasema hayo? Huduma yetu bado ni changa. Bwana asifiwe.
Amina.
Huduma yetu bado, naweza nikazungumza kwanza, sisi kituo tuseme bado sisi wenyewe ni mayatima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana neno yatima ni ile ambayo haina baba wala mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake ninyi mnajitegemea, yaani hatuna ruzuku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hatuchangiwi serikalini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna kanisa ambalo ni kubwa labda linatubeba, tunajibeba wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huduma hii bado ni changa, na ikiwa ni huduma bado ni changa, sisi hatuwezi kupokea mtu kwa ajili ya kumbeba. Tunatakiwa tupokee mtu ambaye anatubeba. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye ataibeba hii huduma, kwa sababu bado huduma ni yatima.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huduma hii bado ni changa, haina chochote. Bwana Yesu apewe sifa, haina uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii huduma inajiendesha yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hahitaji tutoe kitu tupeleke nje.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kije kitu kiingie ndani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, ili kwa ajili ya huduma iweze kujiendesha huduma.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unapokuwa ukiwa umeokoka, huduma yenu bado ni changa, akatokea mtu anahitaji kusaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na wakati wewe mwenyewe bado wewe kama ni ombaomba, wewe bado ni ombaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hii huduma yetu bado sisi ni ombaomba.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunahitaji watu watuchangie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukianza kuingiza au kumwambia mtu kwamba natamani kwamba niende mahali wanisaidie, na wakati ile kanisa bado halina uwezo.
Amina.
Bwana asifiwe. Hatuna miradi, hatuna chochote.
Amen.
Haleluya. Ukiangalia hapa vyombo vyenyewe tuna vyombo vidogo.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hatuna, yaani tuseme kwamba ndo kwanza tunaanza kujikongoja na hatuna mfuko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa utawekaje kituo? Kwa sababu pale ile bango limeandikwa RHM Madhabahu ya Moto Ministry Tanzania, huduma ya maombi na maombezi. Hakuna ile bango limeandikwa kwamba kituo cha watoto yatima. Bwana asifiwe.
Amen.
Au kituo cha msaada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Au kituo cha kusaidia watu. Haleluya.
Amen.
Tumeandika kituo kwamba ni kituo cha huduma ya maombi na maombezi. Maana yake mtu yeyote anapoingia hapa anatarajia kupokea maombezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anatarajia kupokea neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa yule anayempa neno anapaswa pewe sadaka aweze kuishi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ule muda wake anaotumia yeye kwa muda kukuombea na kukufungua, anapaswa yeye sasa apate matunda yako wewe kupitia sadaka yako wewe ambayo imekuwezesha mpaka kuja kufunguliwa na kuombea mpaka ukapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo moja, tunapaswa tujihadhari na manabii wa uongo. Haleluya.
Amen.
Na ukiwa kanisa kama bado ni changa, niwaambieni ukweli watumishi wa Mungu. Moja, Mungu ametuita tutumike na ametuita tumike sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia hii mimi nimejifunza sehemu nyingi, kuanzia kina Haruni wanahubiri, kuanzia akina Sulemani wanajenga nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa Daudi alikuwa anawaambia watu wana wa Israeli waende huko, wakaambia watu walete miti. Sulemani alikuwa na uwezo wa kujenga kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini alikuwa anashirikisha watu wale na wana wa Israeli walete magogo, miti, nini nini nini, fedha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchanga, si kitu gani, kwa ajili ya kujenga nini? Nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo moja, Biblia imefundisha na kuelezwa kwamba watumishi wa kanisa la neno la Mungu na kanisa la kweli ni ile kanisa ambalo linazungumza ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, ukiona kanisa linadanganya, hilo kanisa liko matatizoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiona labda sisi tumefahamu kwamba jamani, sisi kwa sababu kanisa letu ni dogo na tumeshakuwa watu wakubwa, sasa tunachangishana wenyewe, tumeamua kwamba tunataka tupeane mitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio mitaji ya endelevu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapeana kwa wakati na kwa msimu.
Bwana asifiwe. Na pale ambapo tayari sasa kama ni jengo, kama ni kila kitu mnacho na watu wameshakuongezeka. Sasa unaomba kama shukrani kwamba leo Mungu anatupatia neema kwa sisi wenyewe, akitokea kwamba tuwezeshane. Bwana asifiwe. Lakini sio endelevu na usiweke kwamba mimi pale nikifilisika mtaji wangu nitaenda kusaidiwa nifanye nini. Bwana asifiwe. Wewe unachosaidiwa ni maombi, uombewe ili mtaji wako usife. Bwana asifiwe. Ili kusudi biashara yako isiharibike. Bwana Yesu apewe sifa. Na maombi upate kibali, hata ukienda mahali ukakopa kwa ajili ya mtaji upewe mkopo. Bwana Yesu apewe sifa. Na anayekopa si dhambi na kukopa si dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna maandiko mengine kwamba kukopa sio nini? Sio dhambi. Na maandiko mengine kwamba sisi tutakopesha lakini hatufanyi nini? Hatutakopa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna masomo mawili tofauti tunapaswa moja tujifunze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo moja, hii huduma tunaomba tujihadhari na manabii wa uongo. Bwana asifiwe. Manabii wa uongo wanakuja kutaka sisi waturudishe nyuma. Bwana asifiwe. Nabii wa uongo ni yule anayekuja kwako wewe umeokoka hapa, anaanza kukuvunja moyo usihudhurie hapa kanisani. Anaanza kumwambia kwa unasali wapi? Umeokoka wapi? Nimekuwa kanisa fulani, nimefunguliwa kanisa jipya. Hivi kweli ile kanisa lina nguvu ya Mungu? Au kanisa limejipanga yenyewe? Bwana asifiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu hazionekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho ya mwili, lakini katika nguvu ya Roho Mtakatifu ukiingia hapo, unajua hapa kuna nguvu ya Mungu. Hapa kuna ukweli, hapana udanganyifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapaswa moja kusimama na neno. Na moja, unapaswa ukiwa umeokoka hapa na uko tayari kutumika Mungu, moja uhudhurie vipindi vyote. Kama vipindi viwili tumeweka Ijumaa na Jumapili, lazima moja uhakikishe au ndio umesafiri. Na hata ukisafiri lazima waje. Tujue kwamba wewe uko hapa, umesafiri haupo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio unazuka tu ghafla Jumapili umepotea tu kama upepo. Haujatoa message, una simu, mchungaji ana simu, kanuni ya simu ya mchungaji lazima apewe taarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanuni ya mtumishi wa Mungu lazima apewe taarifa kwamba muumini wake kwa je, ni mzima wa afya, amepata dharura. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe taarifa. Haleluya. Ili kusudi hata maombi tunapokuombea na tunapoingia kwenye maombi tukuombee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuombe maombi kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tasoma hii Mathayo 7:24-29. Mathayo 7:24-29. Tutakuja tumalizie hapa na Mathayo 7. Mathayo 7:24 mlango mpaka 29. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Mathayo 7:24. Nitasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Leo binamu, tulie, ukae chini, kaa kwenye kitu, tulie. Haleluya.
Amen.
Isianguke kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano yalishangaa mno kwa mafundisho yake, Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Huduma hii anasema kwamba nafananisha mtu mwenye akili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambaye anajenga nyumba mahali ambapo ni juu ya mwamba. Mvua ikaja, ikanyesha, upepo ukavuma, lakini ile nyumba isianguke. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake huduma hii ukitaka isimame, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiruhusu kila mmoja akiingia kwamba jamani, hapa kuna misaada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba jamani, kila siku jamani, nikiokoka na amka asubuhi naenda kula kwa mchungaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Hujui kwamba inatakiwa nibebe kiroba cha unga nimpelekee mchungaji kwa sababu ananiombea. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimpelekee mchungaji kiroba cha unga, nimpelekee mchele, nimpelekee maharage, nitunze nyumba ya Mungu. Wewe unataka kuja kutunzwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa bado ni dogo, hatuna hata waumini 20, hata waumini 100 hatuna. Bwana asifiwe. Unataka kuja kwa ajili ya msaada, na wakati sisi maisha yenyewe bado tuna maisha magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Hili kanisa tutatusamehe. Bwana asifiwe. Kanisa ni msingi, na ndio maana usipotengeneza msingi mapema unaweza ile nyumba ukaivunja. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu mpumbavu anayejenga nyumba, Bwana asifiwe, akajenga nyumba penye ambapo kuna mchanga. Haleluya. Mvua itakuja, itanyesha, upepo utakuja, utavuma, baadaye ile nyumba itabomoka na itaisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Huduma hii mtu anaweza kaja labda kwa mfano, natoa mfano kimfano. Bwana asifiwe. Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya, nimeokoka. Bwana asifiwe. Nataka labda mimi ni na karama moja mbili tatu, labda sina kazi, sina chochote, pengine ni mpangaji, akataka labda ahudumie hapa kanisani. Bwana asifiwe. Kwamba anaomba sehemu labda kukaa tumike, alipiwe kodi, ahudumiwe chakula. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ana hiyo karama ya utumishi wa Mungu. Je, nauliza maswali, kama kanisa tutaweza? Kanisa ni msingi. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunapotumika, haleluya, tunapotumika hii Biblia usipoisoma vizuri, Bwana asifiwe, na usipokaa chini ukaifikiria na ukafikiria sana kwa fikira, huduma ikiwa changa kusambaratika ni dakika moja. Bwana asifiwe. Hii yani nyumba hii ukiona kanisa limejengwa hivyo, yani maana kusambaratika maana yake achana na mabati, achana na jengo, litabaki kama lilivyo. Bwana asifiwe. Lakini issue watu kuokoka, watu kukaa kwenye hili kanisa. Haleluya. Yaani kusambaratika ni sekunde. Bwana asifiwe. Lakini endapo utaujenga msingi ambao ni msingi imara, mtu akija kwamba anaingia mle kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu, sisi sio wachoyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukikuta chakula kipo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukakuta kipo na utapewa chakula na utakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Utakula, sio dhambi. Bwana asifiwe. Lakini ukasema kwamba mimi kila siku labda nitakuwa naenda pale, naenda pale, naenda pale, yani unafululiza bila tarehe. Bwana asifiwe. Lazima utambue kwamba hii ni huduma. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna muda wa maombi na kuna maisha ya kawaida. Bwana asifiwe. Lakini pia hii nyumba ya mtumishi wa Mungu lazima moja, ukiwa wewe ni muumini, uiangalie jicho la pili. Bwana asifiwe. Unakaa mwezi mzima hujui kwamba mchungaji anaishije, kwamba sijawahi kumpelekea hata ndizi 10, sijawahi kumpelekea hata kilo moja, hata kilo moja ya unga, nikapokea hata baraka. Bwana asifiwe. Sijawahi kupokea kwamba hata mchele. Bwana asifiwe, niupeleke kwa nyumba ya Mungu. Mimi nakumbuka siku moja, kila baada ya siku kadhaa nikipata pesa nilikuwa nampelekea mchungaji kilo 3. Siku nyingine nilifunguaga duka, ile duka tu kabla sijafungua sijamaliza nilibeba kilo 25 unga. Bwana asifiwe.
Nikabeba kanisani kama shukurani kwamba mchungaji, nimebeba hii kilo 25 yangu ya unga. Bwana asifiwe. Lakini watoto wake Bwana walishangaza kitu kimoja. Nikuchekeshe. Mtoto akasema, sasa wewe Jacob, unajua kuna vitu mtu haelewi ni watu wake. Sasa wewe Jacob, sasa wewe umetuletea kiroba cha 25 cha unga. Yaani bado ungetuletea kilo 25 ya mchele. Ona nikacheka sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama hujui nini maana ya mtu amekitoa wapi, hiyo kilo 25 kipindi hicho kilikuwa nauza huo unga ulikuwa nauza kama sikosei, ilikuwa kama 21,000 au 17,500. Bwana asifiwe. Nimejitoa uhai. Huo unga bado ningeweza kwa muonekana na familia yangu. Nimebeba nikapeleka kwa mchungaji wangu. Simemheshimu mchungaji. Bwana asifiwe. Maana yake ni kile ambacho Mungu anafanya nini? Amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja, lazima tuwe namna kujua namna ya kushukuru. Bwana asifiwe. Mtoto mdogo kama yule pale kikiletewa kitu chochote kile hawezi kujua kwa nini kinaweza kuletea kitu yeye akasema huyu kaleta kitu fulani na akata ingeleta hiki. Yeye hajajua nini maana ya uchungu wa kutafuta. Bwana asifiwe. Lakini ambaye mwenye familia anajua nini maana ya uchungu, anasema jina la Bwana libarikiwe. Tena anasema aliyetoa Mungu azidi kumwongezea. Bwana Yesu apewe sifa. Tena anasema kwamba azidi kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inasema haya kwamba lazima moja tujihadhari. Hii huduma bado ni changa wapendwa. Na kama bado ni changa, tunahitaji watu wanaokuja kuisupport hii huduma. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatuhitaji mzigo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wenyewe bado tunaitwa neno mzigo. Haleluya. Tunaitwa mzigo. Yaani hapa nipo mimi mwenyewe ni mzigo. Bwana asifiwe. Hii kanisa tunalibeba sisi kama sisi. Nguvu kubwa natumia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika asilimia, katika 90 na sema, yaani asilimia 80, yaani asilimia 20 ni za waumini. Bwana asifiwe. Asilimia 10 labda ni ya watu wa nje, asilimia 70 ni ya kwangu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moja, tunahitaji mmoja kuwa na msingi. Bwana asifiwe. Ukisha kuwa na msingi, mtu akija hapa lazima ajue kwamba ninaenda kanisani. Na kanisani kuna ujenzi. Kanisani kuna kuchangia nyumba ya Mungu. Kanisani kuna moja mbili tatu. Lazima mimi niwe mtu wa kuchangia. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunafundishana kulijenga kanisa, sio kulibomoa. Ukija hapo ukisema kwamba moja mbili tatu, a. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikiguswa mimi mwenyewe kwamba hata leo Mungu ameniambia kama Mungu akinipa neema, hata tukimaliza hapa tunaweza tukamaliza tunakunywa na chai. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sio kwamba utasema kwamba labda nimepanga ni kila siku. Roho Mtakatifu akiniambia kwamba leo nataka moja mbili tatu, tunafanya. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata mwaka jana ile sherehe tumeifanya, Roho Mtakatifu mwenyewe kunigusa. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekugusa. Kwa hiyo tunapaswa kwanza, moja, hii huduma iheshimiwe na watu wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa mjini Bwana, hii ni Bongo. Bwana asifiwe. Na hii ni Dar es Salaam, mtu anaweza kuwa na maisha yake akajifanya yeye anaomba kwa msaada. Bwana asifiwe. Au akajifanya mtumishi. Kumbe yeye ana maisha yake, ana kila kitu, anaishi kwa njia hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaishi kwa hiyo. Akishaona kwamba kuna makanisa yamefunguliwa, anaenda kujipachika mule mule. Sasa yule mtu anataka yeye asaidiwe. Bwana asifiwe. Anataka aanze kulelewa. Bwana asifiwe. Kuna siku moja, kuna mtumishi mmoja hivi alikuwa mwimbaji. Yeye kazi yake ni makanisa. Kazi yake ni makanisa. Bwana asifiwe. Akisikia funguo kanisa limefunguliwa hapa, anawashawishi, wanamlipia kodi. Bwana asifiwe. Ana mke hapo, hana kazi. Lakini mimi ni kwangu na basikeli yangu na kazi yangu. Mimi ni mlinzi. Bwana asifiwe. Akitoka kwenye kanisa hili ameenda hivyo, hayo ndio maisha yake. Kuna makabila, hayo ndio maisha yao. Bwana asifiwe. Akiona kanisa kama limefunguliwa, mimi sina uhitaji na mchungaji. Bwana asifiwe. Mchungaji namtoa Mungu. Haleluya. Yaani sina uhitaji kwamba na mchungaji wa nje. Kwamba mchungaji kwa sababu anatoka mbali nikulipie gharama. Mimi mwenyewe, yaani mimi ndio nataka kwanza wewe uje unilipie. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe uje uchangie nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sio ni kodi mchungaji, ati kwamba anakuwa. Kwani mimi nafanya kazi gani? Bwana asifiwe. Kama nimesafiri hata Yusita atahubiri. Mke wangu atahubiri. Bwana asifiwe. Watumishi wengine si wanazaliwa hapa hapa. Tutazalisha hapa hapa wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji kuwa mtumishi wa Mungu hapa, lakini kwamba lazima uhakikishe moja, usiwe mvivu. Haleluya. Uwe mtafuta hela, kwamba hata ukiambia leta sadaka uwe nayo. Sasa sisi tulikuwa tunaanza kuona mzigo kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwimbaji, hayo unakuja kuimba, tu tunakulipia. Ina maana sisi tumekuja kufanya kazi ya Mungu au tumekuja kucheza duniani? Bwana asifiwe. Hii huduma tunafungua hii kwa ajili ya kusongesha Injili na kazi ya Mungu iendelee. Kama ni kuchangia, ingekuwa kuchangia. Bwana asifiwe. Hii jengo mpaka leo lingekuwa lijajengwa. Ningekuwa nasikilizia kwamba nasubiri mpaka waumini wanichangie. Na maana nyinyi ndio mngekuwa mnapasuka tu, mimi nimekaa tu kwenye kiti. Michango nainua, wewe unatangaza michango, mimi niko kimya tu, nimekausha tu. Bwana asifiwe. Zama za sasa hivi ni za digital. Haleluya. Zamani wachungaji walikuwa ni wachache na makanisa yalikuwa madogo. Bwana asifiwe. Hapo zamani watu walikuwa hawajasoma. Haleluya. Walisoma wachache, lakini mambo ya digital na mambo ya wazi yalikuwa hayapo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi watoto wana shule, wana elimu. Watu wanasoma laptop, wana makompyuta, wanasoma kila kitu utandawazi. Bwana asifiwe. Asilimia kwamba nikwambie kweli, watu wote muumini hata naye kuja hapa anajua hili kanisa ni la Jacob. Bwana asifiwe. Anajua kabisa hili kanisa kwamba ministry ni nyingi. Haleluya. Anajua kabisa bana wako watumishi wa Mungu mpaka leo wanamiliki magorofa, wamejenga. Haleluya. Kwa watu wana elimu. Usidhani kwamba labda mimi nimefunga huduma hapa kwamba watu hawana akili. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akiamua kusapoti, anasapoti kwa sababu ameguswa moyoni mwako. Sio kwamba umemdanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Na akiamua kufanya kazi, na ndio maana leo hii ni wachache sana ambao watu mwambie tajiri, tajiri, ninaomba nichangie kwa ajili ya nyumba ya Mungu tunajenga. Anakuambia kanisa ni lako, changia mwenyewe, pambana ili uonyeshe nguvu ya kuweza. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moja, ukiwa wewe mwenyewe lazima upambane kama kina Moses Kulola zamani. Walikuwa wanapambana mpaka wanikuza EAGT. Bwana asifiwe. Mpaka inapambana sijui kwa EAGT kitu kama hicho. TAG au AGT au TAGT. TAG. Walikuwa wanapambana, wewe wanahubiri, wanateseka mpaka huduma imekuja kuwa kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa moja, tuheshimu hii huduma, na wewe uliokuja kuwa kanisani. Haleluya. Naomba ukawe baraka. Bwana asifiwe. Unapotoa sadaka, unapochangia ujenzi, maana unabarikiwa. Bwana asifiwe. Unafanya nini? Unabarikiwa. Haleluya. Waambie watu hapa sisi tunatoa huduma ya maombi. Bwana asifiwe. Huduma ya maombi na maombezi. Maana vituo vya watoto yatima vinajulikana. Bwana Yesu apewe sifa. Vituo vya watoto yatima, na sisi kama kanisa lazima sisi tunaona leo tuna siku ya kuchangia. Bwana asifiwe. Tunapeleka bana, kama ni hospitalini, kama ni kituo cha watoto yatima labda kiko hapa Tuangoma. Bwana asifiwe. Tuna mchango wetu kama tumechangisha sadaka. Hapo sasa tushajiweza. Sasa hapa mimi napeleka watoto yatima, mimi mwenyewe bado yatima. Na sadioni. Hata serikali hii inajua kabisa hapa huyu jamaa bado anajitafuta. Bwana asifiwe. Wenye vitu wanapita hapa kila siku, wanajua huyu kijana bado anapambana anajitafuta. Sasa unakuja kuchukua sadaka kutoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hata waumini sina. Wewe utasema kwamba mimi natoa wapi? Mimi bado nahitaji kuchangiwa, nahitaji kusapotiwa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuhubiri neno la Mungu la ukweli. Alipolijua ukweli siku zote nauma eh? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine hata huko wanaweza kaa nasikia tunasubiri kanisa ikamilike kila kitu, tunaanza kujipachika. Bwana asifiwe. Mtu anakuja hajui bati imenunua bei gani, hajui kwamba hajachangia hata shilingi 100. Bwana asifiwe. Yaani hajui chochote. Ila afika tu anaenda kwa mchungaji pale kishaka mimi na mikora tu. Nitatumika tu 1 2 3, unajua hata nihudumia. Si kweli. Haleluya. Haleluya. Lia na wanaolia na wewe. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Cheka na wanaocheka. Bwana asifiwe. Kwa tusiruhusu mbwa wakaje kukanyaga kilicho kitakatifu. Kwa sababu mtu atakuja hapa ataanza kueleza, oh, ile kanisa iliyofunguliwa jipya halisaidii watu, ile kanisa sio la Mungu. Haleluya. Mimi kija umetumwa na shetani, mimi najua. Bwana asifiwe.
Umekuja kutaka lengo ulivurunde ili kanisa life. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ulivurunde kwamba hili kanisa life. Mimi najua. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama ni mchungaji awe na kazi. Kama una kazi hatuwezi kupokea. Haleluya. Utakuja kutumika hapa, tumika. Kama ni mwimbaji, kama ni nani, uwe na kazi. Kama una kazi, tunakupa maombi, unaenda kutafuta kazi, unapata, ili siku unapokuja kanisani unatoa sadaka. Mimi mwenyewe mchungaji ninatoa sadaka. Kama ni hivi vyombo tunaongea, tumepambana, tuna support, ni sadaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ninaomba ubarikiwe kwa neno hili.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu tukianza kuliana hii huduma haiwezi kukua, hafu wote tutakuwa masikini. Bwana sifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ningekuwa toka tumeanza huduma hapa, ningekuwa natembea na makaratasi barabarani, jamani, naombeni mchango, nisaidie mchango. Nitembea karatasi wiki moja tu. Walionichangia tena ni watu ambao nawajua, watu baadhi baadhi. Bwana sifiwe, mwenye 10,000, mwenye 5,000. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu nina watu. Nilipata kama 240,000 kidogo kwa ajili ya kujenga, kumalizia bati. Baada ya hapo vitu vingine nimeamua kupambana mwenyewe. Sikutembea na daftari tena kama omba omba. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa unatembea na omba omba muda wote karatasi ya kanisani, kwa sababu moto wewe ni omba omba. Haleluya, maana yake huna kazi. Umegeuza Biblia kama biashara. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa sio biashara. Haleluya. Ukiona mimi nimetajirika, nimetajirika kwa sababu nina nguvu, natafuta hela. Bwana asifiwe. Ukiona namiliki gari, hiyo gari nimenunua kwa sababu nafanya nini? Ninatafuta hela usiku na mchana, silali. Natafuta hela. Hapa nimekuja hapa, nimeacha kwenda kazini, nimeacha ili kusudi nimuombe Mungu. Kesho nikienda kazini anibariki.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana hii Ijumaa sasa tuwekage sadaka, kwa sababu watu kwa mimi wachache. Sadaka tunaweka, tukiweka siku tukiweka sadaka, kujua kwamba tunaweka sadaka kununua umeme, kununua vitu mbalimbali kwa ajili ya mchango, sio wenyewe. Hata mtu akipata msiba, mtu akiugua, tuwe na mchango, tuwe na mfuko wa kuweza kufanya kuwezesha. Bwana asifiwe. Kwa sasa hakikisha alika watu. Bwana asifiwe. Waambie watu waje watusapoti. Haleluya. Watu waje watubebe. Sisi wenyewe bado tunaitwa mayatima. Haleluya. Lakini hatuwezi kuruhusu watu kusema kwamba sisi tutawabeba. Hatuna chochote. Bwana asifiwe. Hatuna kitu. Haleluya. Haleluya. Hatuna chochote, si chochote, tunahitaji msaada. Bwana asifiwe. Msaada wa maombi na msaada wa kanisa wa kuwezeshwa. Tunahitaji pesa za matangazo ya TV. Bwana Yesu Kristo. Tunahitaji pesa za ujenzi. Ujenzi hapa tumenunua ujenzi mchango, lakini bado haijatimia. Bwana asifiwe. Tunahitaji chezo kununua feni, tunahitaji ujenzi, tunahitaji vitu, vyombo vya muziki. Haleluya. Hii mashine yenyewe bado ni ndogo, haisukumi muziki vizuri, inahitaji booster. Tukinunua booster, muziki una.